Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia, baada ya kupima hoja yangu niliyofikisha kwake kupitia waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, na akatuma timu yake kuja kujiridhisha kama kweli kata hii inafaa kupewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa sekondari, fedha zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya sekondari ya kisasa nzuri. Hivi ninavyozungumza watu wa Kisumwa wamepewa fedha milioni 600 kwa ajili ya ujenzi. Hapa inataka kucheza kidogo kasi. DJ analala sana huyu jamaa. Basi ameshachelewa. Kisumwa wewe! Ndio maana nimesema katika kata ambayo mimi sitaki kutumia nguvu nyingi ni kata yenu. Mimi najua jiografia ilivyokaa, lakini hakuna kijiji ambacho hatujagusa. Tunawagusa maeneo yote, na sio kata hii peke yake. Wapo watu wanaojaribu kupotosha. Ngoja kwanza nisije nikasema mkasema mwanasiasa. Tunataka mpate uhakika, baada ya hapo ndo mtacheza vizuri. Halo.
Halo mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kwema?
Basi jambo ndugu yangu, habari za wapi? Rorya, huko Rorya?
Niko Rorya na leo na mkutano kata ya Kisumwa.
Pale pale pale.
Pale pale ambapo nimekuwa nikikwambia mara nyingi kwamba kata hii kama sio ya kwanza ni ya pili kwa idadi kubwa ya watu.
Aha, ndio.
Sisi tunazaa vizuri kwa sababu tunalima, tunakula, tunashiba, tuna hofu juu ya hilo na tunawapenda wake zetu pia. Kwa hiyo ni kata ambayo idadi
Mheshimiwa mbunge, mnawapenda au mnawapiga?
sisi tunawapenda sana. Sisi sio sawa na wale Wakurya. Sisi Wasimbiti, jamii ya Kisimbiti na Kijaluo, mara nyingi huwa tuna upendo wa dhati. Kwa hiyo hatuna hofu juu ya hilo. Sasa leo nimekuja nikasema, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, mimi bana nimekuwa nikikuomba sana eneo hili lipate sekondari. Nikasema sasa kwa kuwa leo niko hapa, wananchi hawa wangetamani wasikie, nisije nikaongea nikatoka hapa kesho nikarudi wakanishika kitanzi. Ni kweli shule hii itakuja eneo hili, basi kazi ya kupiga kura kwa Mama Samia iwe imetimia. Hapa hatutarudi kuomba kura. Karibu sana Katibu Mkuu.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mbunge, kwanza naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana kunipigia mimi, wewe rafiki yangu, tumeongea mara nyingi sana, na kwa kweli kwa uchapakazi wako, hongera sana mbunge, uko vizuri. Mheshimiwa mbunge huyu nimekuona mara nyingi sana tukipita kwenye korido za Mheshimiwa Waziri wetu wa Nchi, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, umekuwa ukimuomba kila siku habari ya kata hiyo kufungua shule ya sekondari. Nakumbuka maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi kwangu mimi ni ya mara kwa mara. Kwa kweli nikikanyaga mlango hapa na kuona, ukikanyaga hapa uko Japani, ukikanyaga hapa mbunge huyu ni kiboko cha wananchi anawatetea sana. Hongera sana mbunge kwa watu. Na mimi nikwambie tena kukuhakikishia, kwa sababu maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi baada ya kumwambia wewe habari za shule ile na kwamba kata ile watu wanasafiri umbali mrefu watoto wetu, alienda kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais akaridhia. Na nitoe tu taarifa kwako Mheshimiwa Mbunge na wananchi hao wanaonisikiliza. Mheshimiwa Rais aliridhia wewe kutoa shule ile, na Mheshimiwa Waziri akatuelekeza sisi watendaji kuhakikisha kwamba tunaleta hela. Nikwambie wiki ijayo haiishi pesa zitaletwa.
Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri Mchengerwa oye! CCM oye! Katibu Mkuu, naomba umalizie sasa.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, lakini niwashukuru sana wananchi wa hapo kata hiyo, kwa kweli wamekuwa wavumilivu sana muda mrefu, lakini wachapakazi sana, na umenifurahisha kusema kwamba wana upendo mkubwa sana, wanaishi kwa amani. Kwa hiyo nawapongeza sana, niwatakie kila la heri. Shule yenu inakuja, muisimamie vizuri kujenga kukiwa na udokozi na wizi, ili mnapoanza kujenga, kwa sababu Mheshimiwa Waziri anataka miradi yote iishe, na wewe mbunge nakuaminia ni msimamizi mzuri na watu wako, shule itaisha na watoto Januari wataingia pale. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!